Ya Shanta Gold hatutaki Ikolomani.
Kando na hayo, afisi ya mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai DCI inafanya uchunguzi wa kifo cha binti mmoja ambaye mwili wake uligunduliwa umetupwa kwenye mitambo karibu na barabara katika kijiji kimoja mtaani Embakasi siku ya Jumamosi asubuhi. Wachunguzi wanasema msichana huyo anasadikiwa kuwa na umri kati ya miaka 10 hadi 13. Kwa mujibu wa walioshuhudia, wanasema mwili ulikuwa umefungwa na kuonekana una michubuko usoni. Mwili huo ulikuwa umetupwa ukiwa uchi na ulikuwa karibu na shughuli ama njia yenye shughuli nyingi ilionekana na watoto waliokuwa wakicheza ambao baadaye waliwaarifu watu wazima kufuatia tukio hilo.
We were called here. We found a girl here who was tied in the hands and the legs, and she was dumped here. So I went and called the OCS. We came with the DCI and took the body to the mortuary. The most painful part thing about this, the girl was raped and she was dumped here and she was butchered in the face. This is a second incident imefanyika hapa hivi Embakasi. And the problem is what insecurity. Insecurity is a big issue in Embakasi. We are seeing Babu Owino and Sakaja, they're fighting over providing street lights. But look at this road. This road is from the county government. Sakaja is the one who did this road. But there are no street lights. I wonder which budget, unawezaje eka budget ya barabara umetokea lami na hakuna street light. This is a school hapa hivi. Inafaa kuwa na ile floodlights. Hakuna.